Bana, karibu tuendelee na goma letu sehemu ya pili, na mimi ni msimuliaji wako Augusto Tabibu. Tuliishia pale bidada Anita anatekwa, basi tusonge nayo mtu wangu. Sasa baada ya Anita kutekwa, akawa ameletwa huku katika jumba la huyu mzee ambaye anatamani sana cheo cha Ikenga, na kiu yake kubwa ni Ikenga kafara yake isifanikiwe, ili baada ya hizo siku 10 afe, yeye awe mrithi wa cheo chake. Huku Kevin karudi nyumbani kwa kina Anita kutoa taarifa kuwa Anita ametekwa, lakini majibu aliyopewa na Igoze yakamkata sana mwamba, akawa amejiondokea zake Kevin. Taarifa za kutekwa Anita zikawafikia wazee wa ukoo na Anko Ikenga pia, wakakutana kujadili, maana uvumi unazagaa kuwa Anko Ikenga ndio kamteka Anita. Akakanusha Anko Ikenga kuwa hahusiki kwa lolote juu ya kupotea kwa Anita. Igoze akawa ametoa wazo kwamba pengine Anita amejiteka mwenyewe na ni mpango wao na Kevin. Basi Anko Ikenga akaamuru Kevin akamatwe, apelekwe sehemu afinywe mpaka aseme ukweli alipo Anita. Vijana wake wakatekeleza hilo. Kevin akateswa sana aseme alikojificha Anita na maiti ilikohifadhiwa, lakini Kevin hamna anachokijua maskini. Anita huku kwa yule mzee alikotekwa huku, mzee akamweleza shida yake kuwa sina nia mbaya na wewe, sitaki kukudhuru, lakini ninachohitaji mimi ni maiti ya mama yako iwe chini ya uangalizi wangu kwa usalama zaidi. Chifu Ikenga anaitafuta kwa uchu sana, ikiendelea kuwa mikononi mwako Anita, lolote linaweza kutokea, na ikala kwako lakini ikala kwangu pia. Sasa akamshawishi shawishi sana Anita pamoja na kumtishatisha, lakini Anita hakukubaliana naye, akihofia pengine Ikenga akamtuma. Baada ya kugoma kabisa, mwisho wa siku mzee akamwachia Anita aondoke tu, lakini akamwambia mambo yakiwa magumu usisite kuniona, nitakusaidia. Sasa Anita baada ya kuachiwa kule alikokuwa ametekwa, akaenda moja kwa moja kwa besti yake yule ambaye alimuomba kumsaidia pia. Sasa amemkuta na wenzake, jamani, huko nje vita yangu inazidi kuwa kubwa, naona kabisa kwa nilipofikia peke yangu siwezi, nimekuja mnisaidie. Usijali Anita, tupo pamoja na wewe, tutakusaidia kifedha, kivyovyote vile. Unachotakiwa kufanya ni kutujuza tu mwili wa mama yako umeuficha wapi, basi mengine tuachie sisi, na tunakuahidi si mjomba wako si kikaragosi yeyote atafanikiwa kuupata mwili wa mama yako chini yetu. Jamani, jamani, siri hii sijamwambia yeyote, mniahidi mtakuwa waaminifu katika hili, na endapo mambo yakienda tofauti nitakufa na nyie, haki nawaambia. Usijali Anita, Usijali. E bana, Anita kaingia cha kike bila kujua. Huyu besti yake, huyu bidada huyu, ana maisha mazuri tu, ni tajiri sana, lakini na yeye utajiri wake haujanyooka, na yeye ni mshirika wa madhabahu ya kishetani ya Mungu wa Azuna. Sasa wote hawa unaowaona hapa wamejiunga huko na wanajiita Azuna Dadas. Je, Anita ameshindwa kujiuliza kwa nini wanaitaka maiti ya mama yake kwa nguvu kubwa, kwa mgongo wa kutaka kumsaidia? E bana, acha tusonge nayo tuone. Basi upande wa pili kwa Chifu Ikenga, maji ya shingo bwana. Grandmaster akamtokea akamkumbusha, bwana, chonde chonde ndugu yangu, umebakiza siku 4 za kuishi. Endapo utakuwa haujafanikiwa kuuleta moyo wa dada yako, basi utauawa Ikenga. E bana, kumekucha, vijana wakaagizwa wakapiga msako wa kibabe mochwari zote mjini Lagos, lakini kila walikopita hamna kitu. Wakarudisha ripoti kwa mkuu. Mkuu bwana, hamna kitu, tumezunguka sana siku nzima, hamna kitu mkuu. Anko akaishia kuropoka tu, Anita, Anita. Baadaye tunamwona akamtimbia yule mpinzani wake, akaenda kumchimba biti. Wewe ndio unamsapoti Anita, nimepiga hesabu zangu vyema kabisa, najua Anita ni binti mdogo, mwenyewe hawezi kushindana na mimi, lakini kwa sababu ya tamaa zako unataka nife urithi cheo changu cha Okunda wa Makanda ambacho umekuwa ukikitamani ni muda sasa. Mwamba kwa dharau akamchapa maneno mazito Ikenga. Kafie mbali Ikenga, zama zako zimeisha, utakufa kabla yangu Douglas, acha tuone. Bana, Chifu Ikenga kapagawa nyie, ogopa unaishi, unajua kesho kutwa unakufa. Tamaa hizi, jumba la kifahari, magari ya kifahari, lakini vyote havina maana tena. Anazunguka mithili ya tiala Ikenga, na muda unayoyoma namna hii. Kwa mbali binti yake anashuhudia hali anayopitia mzee wake, anavyotia huruma maskini. Ilimuumiza sana binti Oju. Anita akiwa amepagawa na habari za boyfriend wake Kevin kutekwa, kaka yake Igoze anakuja na kujaribu kumshawishi kuwa watumie mwili wa mama yao kutajirika, maana kwa hali aliyomuona nayo mjomba wao Ikenga kachanganyikiwa. Anita mjomba kachanganyikiwa, yaani Anita, hata tukiropoka tu mjomba tupatie milioni 50 tukupatie mwili, Yupo radhi kutoa. Mimi na wewe tunagawana milioni 20 20, mdogo wetu hivi tunampatia milioni 10. Hatujatoboa Anita. Nasikitika kuwa nina kaka mpumbavu kama wewe Igoze. E bana, siku ikapita na mjomba anakuwa amebakiza siku 2 pekee. Anita siku hiyo anatoka kwenye misele yake kufika nyumbani, anakutana na maiti ya mdogo wake mlangoni. Kauawa mdogo wake. Doh, misiba miwili sasa kwenye familia. Huku upande wa Kevin leo wanamwachia, ila kwa masharti aende akampeleleze mchumba wake Anita ili amdokeze ulipofichwa mwili wa mama yake, vinginevyo nitakumaliza Kevin. Akarudi nyumbani Ikenga, binti yake akajisogeza, anampa habari za kushtua kidogo kuwa amehusika na kifo cha mdogo wake Anita, yule Ifi yule. Kwa nini umefanya hivyo lakini? Baba nisamee, imetokea bahati mbaya. Lengo ilikuwa kumteka tu ili kumshinikiza Anita aseme ulipo mwili wa mama yake, lakini bahati mbaya vijana wakamshuti alipojaribu kukimbia. Alikwambia nani ukamteke Ifi? Uju, kwa nini lakini? Baba nisamee, nilifanya kwa nia nzuri tu kukusaidia. Hey, unisaidie nini Uju? Baba, mtoto wa nyoka ni nyoka. Najua vyema una siku chache za kuwa hai baba yangu. E bana, Ikenga ndio kusanuka, kumbe binti yake ana siri zake nyingi sana, na amekuwa akimnyapia nyapia mara kadhaa anapoingia kwenye chumba chake cha siri. Bwana eh. Upande wa pili Anita anaomboleza msiba wa mdogo wake Ifi, mara Kevin anatokea katepeta mithili ya mtu anayetaka kukata roho. Basi kasimulia madhira yaliyomkuta na kuwa ni Anko Ikenga ndio alikuwa amemteka. Kamaliza kusimulia yake, anapewa habari za msiba wa Ifi. Ifi amekufa, imekuwaje? Ikenga kamuua Ifi. Sasa wameomboleza hapo. Baada ya muda kidogo, tunamuona Kevin anawasiliana na Anko Ikenga kwa siri, anamvujishia habari za uliko mwili wa mama Anita. Ikenga akauliza mara mbili mbili, Kevin, una uhakika na taarifa zako? Ndiyo mkuu. Sasa kama sio kweli Kevin, nitakuua. Ikenga kakata simu na akawatumia vijana wake location. Muda huo wapinzani wake Ikenga nao mipango inaendelea kusukwa kuhakikisha Ikenga atoboi katika hili. Basi vijana wa Chifu Ikenga wanarudi mikono mitupu bwana, hamna walichoambulia. Ikenga akamnyokea waya Kevin. Kevin fulu kujitetea. Kumbe Anita alimpatia location ya uongo. Alijua kabisa anko ashindwi kumtumia mchumba wake Kevin kufanikisha jambo lake, na kweli akamfuma anaongea na Ikenga kwa siri. E bana, alikula kibao na uchumba ukafa hapo hapo. Chezea Anita wewe. Huyu ndio mwanamke na ngai sasa. Ni vile amekosa sasampa tu Anita. E bana, kesho yake mwamba Ikenga akatia maguu kwenda kukutana na Matilda ambaye ni kiongozi wa lile kundi la Azuna Dadas wanaomsaidia Anita kuendelea kuficha mwili wa mama yake. Alipenyezewa za ndani kuwa Azuna Dadas ndio wana mwili wa dada yake kwa hivi sasa. Basi wakatishana hapo, lakini Matilda akagoma kutoa mwili. Maskini Ikenga kabakiza siku moja pekee. Alichokifanya sasa ni kwenda kumteka mtoto wa Anita ambaye ni binti mdogo mdogo hivi, walizaa na Kevin wakiwa chuo na wanafanyaga siri sana, maana tamaduni zao haziruhusu kuzaa kabla ya ndoa. Sijui Anko Ikenga nani kamsanua habari hizi, usikute hata ni Kevin mwenyewe kachoma picha. Chezea kufa wewe. Na siku hiyo Anita ndio alikuwa amealikwa kilingeni kwa wale Azuna Dadas. Kwanza kafika anashangaa watu wamevaa kama waganga, yale yale asiyoyataka ya mjomba wake. Shida ni kwamba walimficha. Basi wakamwambia Anita, tumekuita hapa kukueleza kuwa usiku huu wa leo, yani baada ya hapa tunaenda kumzika mama yako, maana Ikenga kavurugwa. Nimetoka kuonana naye leo, hana cha kupoteza, yupo tayari kufanya lolote Anita. Tusipofanya usiku huu, Ikenga atafanya jambo la ajabu kuokoa maisha yake. Hasira yake sasa hivi ni mithili ya simba aliyejeruhiwa. Anita hakuwa na chaguo zaidi ya kuwakubalia. Basi wamefika mpaka eneo la tukio, zoezi likiwa linaendelea la kuchimba kaburi. Anita anapokea simu kutoka kwa Anko Ikenga. Muda huo huo, Anko Ikenga anampa taarifa kuwa amemteka binti yake kipenzi, na kama hata mkabidhi mwili wa mama yake, na yeye atamchinjilia mbali binti yake. E bwana jamani, subiri subiri subiri, jamani, binti yangu ametekwa. Anita, umebakisha mkia tu Anita, ukamilisha hili jambo. Kufanya hivyo itakuwa ni kushindwa vita Anita. Hapana, nimeshampoteza mdogo wangu hivi kwenye hii vita, nimpoteza na mwanangu? Hapana mama, utanisamehe huko uliko, naomba tumpelekee anko mwili. E bana, mambo ni mazito sasa. Kumekucha, tunamuona Anita akisindikizwa na Azuna Dadas, wamekuja kusalimisha mwili kwa mwamba Ikenga ili awapatie binti. Basi Ikenga baada ya kukagua mwili na kujiridhisha ni wenyewe, akamwachilia mtoto. Kumbuka ndiyo siku yake ya mwisho hiyo. Je, atafanikiwa? Acha tuone. E bana, chap chap Ikenga akabebelea maiti mpaka kilingeni kwao kukamilisha kafara yake. Lakini cha ajabu miungu ikakataa, ikidai wanachohitaji ambacho ni moyo kimeondolewa.
Akaruka kwa fujo Ikenga. Sasa ni anafukuzana na muda, ana masaa 2 tu yamebaki. Safari hii akukumbuka cha bodyguard wala cha dereva, anaendesha kadata Ikenga, anamfukuzia Anita maana amemchezea gemu bwana. Kaanzia nyumbani, muda huo dakika 20 pekee zimebaki. Anita, Anita yupo wapi? Sijui anko. Hakutaka kupoteza muda anko, akakwala ndinga akachomoka. Lakini akiwa njiani, muda usivyo rafiki, ebana, nguvu zikamuisha ghafla, akahisi kukabwa na kupoteza maisha Chifu Ikenga. Muda wake ukawa umekwisha. Upande wa pili kwa Anita, Azuna Dadazi wanamgeuka. Mwanzo walimwambia wanamsaidia bule, hawahitaji hata mia yake. Leo wanamwambia kwa msaada waliomsaidia lazima ajiunge nao, awe mshirika wao kama shukurani, na ada ya kujiunga na madhabahu yao ni kutoa kafara ya damu. Tena wakamchagua binti yake kipenzi Anita. We! Anita alichechamaa, siwezi, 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 kwa jina la Yesu mshindwe na mlegee. Akaondoka amegafirika Anita. Akarudi mpaka kwa yule mzee Douglas ambaye alimtekaga, aliyekuwa mpinzani wake na Anko Ikenga, ambaye alimwambiaga kuwa siku ukihitaji msaada wangu usisite kuniona. Mzee, nimerudi, nahitaji msaada wako sasa. Akaeleza shida yake Anita, lakini mzee akamwambia, da, kwenye jambo hilo sina cha kukusaidia kwa sababu mimi na hao Azuna Dadas ni washirika wa madhabahu mbili tofauti. Lakini yupo mtu anaweza kukusaidia. Huyo mtu huwezi kumuona hivi, anaishi gizani. Ukifika utaeleza shida yako, atakujibu, utakuwa unasikia sauti tu. Basi wakapanga usiku wake waende. Anafika nyumbani Anita anapokea simu kutoka kwa Azuna Dadas, wanamwambia binti yake wanaye, aidha anataka ama ataki, binti yake lazima auawe kama sadaka ya malipizi kwa walichomsaidia. Usiku umefika, Anita akapelekwa kwa huyo mtu wa gizani. Kafika akaeleza shida yake kuwa Azuna Dadas wanataka kumtoa kafara binti yake, kitu ambacho yeye hakubaliani nacho na hataki kujiunga nao. Mtaalamu akamwambia inawezekana, lakini sio bure, kuna gharama utalipa. Akaropoka Anita, nipo tayari kufanya lolote nimwokoe binti yangu. Vyema, kama upo tayari, unahitajika utoe kafara tumbo lako la uzazi kumwokoa binti yako, lakini kuwaangamiza Azuna Dadas. Sasa ni Anita kuchagua amuache binti yake atolewe kafara na Azuna Dadas ama Azuna Dadas waendelee kumwandama yeye na familia yake. E bana, potelea mbali, Anita akajivika mabomu, akachagua kuangamiza Azuna Dadas. Basi kuna maelekezo akawa amepewa, akaambiwa aende makabulini usiku, na kuna kaburi fulani akaelekezwa, akaambiwa katika hilo kaburi kuna jungu fulani humo limefukiwa, na anatakiwa achimbe mpaka alipate hilo jungu na alipasue, kwani hilo jungu ndio limebeba nguvu za Azuna Dadas, na akifanikiwa kulipasua atakuwa ameangamiza Azuna Dadas wote na atafanikiwa kumpata binti yake. Akajivika ujasiri Anita, akafanya kama alivyoelekezwa. Bwana, goma letu ndio linafika mwisho hivyo. Bidada Anita alifanikiwa kumwokoa binti yake baada ya kupasua lile jungu na Azuna Dadas wote wakawa wamekufa. Amepambana na vipengele vingi Anita, lakini katika yote amebaki na alama ya maisha, ugumba. Lakini bado anayo nafasi ya kushinda Anita, kwani anaweza akamrudia Mungu akamlilia na akamponya na madhira yote aliyonayo ikiwemo ugumba pia. E bana, mpaka hapa sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabib, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.